Na si sisi tu, hata we mwandishi wa habari ukichukua neno ambalo mkuu wa nchi ambaye Mungu amempa kibali cha kuwa kiongozi wa nchi akitamka, ukilichukulia hilo ukaliweka katika maisha yako binafsi, unaweza ukaendelea. Swala la viwanda ni swala linahitaji kutambua na kwamba sasa tunataka tutoke mahali tulipo tuende mahali pengine. Kwa kutambua hivyo, ndugu waandishi wa habari, sisi kama mimi kama mkurugenzi na kama taasisi inayoongoza hapa Temeke tumeamua kama manispaa kwamba sasa tuwekeze nguvu katika masomo ya sayansi kwa vijana wetu wanaomaliza kidato cha 4 katika manispaa yetu ya Temeke. Na unaweza usilione kama ni jambo zito au jepesi, lakini unapofika mahali kama ukagundua ya kwamba katika neno la Mheshimiwa Rais kutamka kwamba nchi hii ni ya viwanda, maana yake ni kwamba tayari employment imeanza. Kwa sababu gani? Kwa mfano sasa matokeo yetu ya kidato cha 4 katika manispaa yetu ya Temeke, huko nyuma tulikuwa tunakuwa namba ya 5-5, lakini unaweza kusema ni ya 5 au ya mwisho, lakini leo sasa tumepanda kuingia nafasi ya pili na tunaanza kuwaashia indicators halmashauri au manispaa zingine katika mkoa wetu wa Dar es Salaam kwamba Temeke tunataka kuingia kwenye another level. By saying so, utagundua kwamba mkakati tulio nao kwa ajili ya masomo ya sayansi ndio utagundua ya kwamba sasa tunataka tuingie kwenye viwango vingine. Tukirudi katika maelekezo ya Mheshimiwa Rais, tamko la Mheshimiwa Rais kwamba nchi hii iwe na viwanda, tunataka sasa tuwekeze nguvu yetu katika masomo ya sayansi. Na ukitaka kujua kwamba kweli viwanda vinasababisha employment kubwa, na ndipo sasa tunataka kwenda kuchukua hatua ya kuajiri walimu wa sayansi. Na walimu wa sayansi hawa, ile kitendo sisi tunataka watoto wetu wanapokwenda kumaliza kidato cha 4 wawe na matokeo mazuri, wawe wa vijana tunaoandaa kwa ajili ya masomo ya sayansi. Maana yake kwenda kuchukua upako wa neno aliyotamka Mheshimiwa Rais kwamba nchi hii inakwenda kuwa ya viwanda. Sasa wanaokwenda kusimamia viwanda wa aina gani? Nataka kusema ya kwamba mtanisamee waandishi wa habari, sina hakika kama wanaokwenda kusimamia viwanda wamesoma masomo yenu mliosoma waandishi wa habari, nyie mtatathmini wenyewe. Lakini masomo nitakayoyataja hapa ndio utagundua kwamba wewe umesoma au umesoma mpaka kiwango gani na ukayaachia kiwango, kwa sababu huwa yana ukakasi kidogo haya masomo, na mara nyingi sana hayapatani sana na wanasoma masomo ambayo pia hata mimi nimesoma, hayapatani sana. Lakini nimefurahi kwamba vijana wangu ambao wamefanya vizuri sana katika masomo haya ya sayansi. Kwa jambo la kwanza tunataka kufanya ni kwamba tunataka tuajiri wa vijana kwa temporary basis, lakini on the future tunaweza tukawaajiri according to the performance watakaoifanya. Hivi ninavyozungumza hapa, tunahitaji walimu wa hesabu, tunahitaji walimu wa physics, tunahitaji walimu wa chemistry, tunahitaji walimu wa biology. Masomo haya ya sayansi, ndio maana nimesema waandishi wa habari mtajua wenyewe wakati mnasoma mlifaulu kiwango gani, huwa yana tatizo kidogo, yana utaratibu wake. Na ndio maana tunataka tuchukue walimu, na tuko chuo cha DUCE kiko hapa, lakini nataka tuwaambie walimu kuna nafasi ya masomo haya. Na mtu atakayekuja, tunataka kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 tunawaajiri walimu wa masomo haya. Lakini based on that, wale ambao watakaojitolea kuanzia sasa watakuwa most considerable, watajaliwa zaidi wao itakapofika tarehe 1 mwezi wa 7 tutakapoanza kuajiri, hawa ndio tutaweza kuwa consider first. Kwa sababu kama ameweza kujitolea katika miezi hii kuanzia mwezi huu wa kwanza mpaka mwezi wa 7 amejitolea, na ikifika mwezi wa 7 wanakuja watu wengine kutoka sehemu mbalimbali kuja kufanya interview na kuingia kwenye interview, wapate hawa waliotangulia waliojitolea katika manispaa yetu ya Temeke ndio tutakaowajali zaidi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kutangaza, ndugu waandishi wa habari, kwamba tuna nafasi 155 za walimu wa sayansi. Na hili tumelifanya makusudi kabisa kwamba kila shule tunataka kuipeleka, kila shule, tuna shule karibu 31. Tunataka kila shule tupelekee walimu watano kila shule, walimu wa sayansi. Na tutakapoajiri hao tutawaajiri exactly tarehe 1 mwezi wa 7 ndio wanaajiriwa kwa temporary basis. Lakini pia Kwa temporary basis ni kwamba ili uwe renewable mkataba wako utategemeana na performance yako. Na performance yako, kwa sababu tunataka tuanze kufanya majaribio kila mwezi. Watoto wetu waanze kufanya mitihani ya sayansi, wale walioko sayansi wafanye mitihani mara nyingi kushindanisha na shule zingine. Kwa hiyo performance ya wanafunzi ndio itakupa credit ya wewe kuendelea kuwa na mkataba wetu katika manispaa yetu ya Temeke. Lakini real sense ni kwamba tunakwenda kulipa mshahara wa mtu aliyemaliza degree, mshahara ambao alimaliza degree na mwalimu wa sayansi utapata, na tutakulipa na tutawalipa kwa fedha zetu za ndani za makusanyo. Tutamlipa kila mtu kabla ya tarehe 22. Watumishi wa kawaida tunapata tarehe 22, na yeye ikifika tarehe 22, 23 mshahara wake ameshapata kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7. Lakini wale watakaojitolea kuanzia sasa, we'll give them considerative or priorities for this particular job. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaalika wa Tanzania kokote, nchi hii nzima ya Tanzania, na mradi lazima awe Mtanzania, aje kufanya kazi katika manispaa yetu ya Temeke. Tuna nafasi 155 za walimu wa sayansi. Masomo nimeshayataja hapo nyuma. Kwa hiyo kama wewe umesoma history, sijui Kiswahili, wewe hii nafasi haipo hapo. Tunatafuta ni walimu wa sayansi. Tunataka watoto wetu waingie, waandaliwe kwenye upako ambao Mheshimiwa Rais ameusema ya kwamba tunataka nchi yetu iwe ya uchumi wa kati, na uchumi wa kati unafikishwa na watu wenye viwanda, wanaosimamia viwanda. Na waliosoma viwanda, okay, whatever. Kuna wasimamizi watakuwepo wa wamesoma HR na vitu gani, lakini tunazungumza hapa ni masomo ya sayansi. Watoto wetu wameonekana hawafanyi vizuri kwenye masomo ya sayansi. In fact, is performance nzima ya Tanzania kwamba wanafunzi wengi hawafanyi vizuri masomo ya sayansi, na wengine si kwa sababu hawana uwezo. Capacity ya walimu ni wachache. Kwa ndio maana tunataka, na hii tunaanzia kwa 155 kwa kuanza. Tutakapoendelea kuongeza, kuendelea huko mbele tutaongeza. Nataka performance ya mwaka kesho ya form 4 ya mwaka huu isiwe ya kawaida. So I ask them, I use this opportunity to welcome, to invite them to come and join us. Kwa hiyo wale atakayetaka kuanza sasa, kazi ni kwenu. Ukitaka atakayekuja kesho, ofisi ya mkurugenzi iko wazi, watafika, atakuja na vyeti vyake aliposoma, vyeti vyake alikosoma, na tuta cross check kweli hiyo university amesoma huko. Tutafanya extension vetting.